Aya. Huyu dogo ni kuku eti. Tena kuku la kizungu. Yaani wakati chuma ndio kimepata moto, yana ndiye anamaliza mtanange. Yaani sioni kitu chochote kabisa. Huyu dogo ana roho mbaya.
Na nimemalizana nalo.
Demba njoo. Wewe mpuzi, sina kuita. Unanikimbia sio?
Hapana. Kwa nini kukimbia Kampugu?
Hata mimi nashangaa kwa nini unanikimbia. Ilicho kitu ambacho kinakufanya uwe na hofu, siku moja nitakijua.
Hamna, mimi mbona nipo sawa tu. Sina hofu, yani nipo shwari.
Na chuo je?
Maendeleo yote yako vizuri.
Una hakika? Makundi?
Makundi tena nishaachana nayo.
Sidhani kama unaweza ukaacha ujinga wako. Lakini nakujua habari zako wewe.
Vipi, mbona umeondoka wakati hatujamalizana pale?
Yaani ilibaki kidogo tu nikamatwe humu ndani. Kama ningefumwa na kaka yako sijui hata ingekuwaje.
Subiri kwanza, umesema kaka yangu. Ilikuwaje bwana?
Aliingia humu ndani lakini kwa bahati nzuri hakuniona.
Hakukuona kivipi wakati ulikuwa pale tu na mtu akiingia pamoja kwa moja lazima akuone.
Acha kurefusha mada Demba. Kifupi nilijificha bafuni. Lakini nishapoteza kabisa hamu ya kuwa hapa ndani. Naondoka zangu mimi.
Lakini
Hakuna cha lakini. Naomba uamini maneno yangu. Nishapoteza kabisa hamu ya kuwa hapa ndani. Tafadhali, naomba unisindikize.
wewe Leti wewe. Leti.
Yaani kati ya siku zote Kisweta leo umenifurahisha yani. Ila kwa mwenendo ulionao wewe, ipo siku itakuja likutokee jambo.
Jambo au vijambo?
Hapo unaona vyote kwa pamoja. Maana naona pye pya pya pye hadi utataga mayai.
Hapo sasa unakoelekea sio pazuri.
Ngoja wewe. Wewe ni ndugu yangu, lazima nikwambie ukweli. Maana ipo siku utaingiziwa spoku kwenye jiko. Eti kwenye jiko, kwenye jicho.
Yaani kumbe wewe ndio maana sitakuwa na kushirikisha jambo lao.
Au samani.
Aha. Ni mambo yapi utakuwa unamshirikisha?
Tena kama wewe acha kabisa usiongee chochote. Nimekuokoa kwenye mdomo wa mamba. Tena nipe changu.
Eti tena nipe changu. Tamaa tu ndo zimekutawala mpuuzi wewe. Hivi unadhani kama nisingekuwa mimi, huyo bosi wako angekupa hiyo hela saa ngapi? Ndezi wewe.
Ladies. Ladies.
Mbona nakimbizana? Bosi vipi? Ameiba? Eti labda amemwibia bosi. Alafu ngoja wewe. Hapa huyu dada amesema kwamba umepewa maokoto na bosi. Leo tunaenda kuenjoy.
Kuenjoy ndo nini?
Wewe unakuwaga boga na wewe. Tunaenda kula bata. Simepewa maokoto na bosi hapo lazima hata kuniambia.
Mimi bana, mimi sina hela bana.
Kaka jamaa kikisikia swala la hela, kanaacha kabisa na story. Sasa mtu hapa. Nao. Wewe Kisweta wako. Wewe Kisweta. Sweta ita maokoto. Wewe Kisweta. Kaka jinga kweli haka. Wewe samaki mtu.
Yaani sijui hii nyumba ingekuwa ya kwao, sijui ingekuwaje.
Kaka na ndoto za mchana haka. Yaani mimi hapa ndo pangekuwa nyumbani kwangu. Yaani singeajiri mfanyakazi chizi kama wewe. Akili moja.
Yaani huyu mwenye nyumba naye kituko kama wewe anakuchukua na kuleta getini. Ndio maana hii nyumba haipati wageni.
Kuna maanisha mimi uwepo wangu kwenye hii nyumba ndio maana wageni hawakamwe. Si ndio? Hata ngoja mimi naelewa kila kitu. Usione nimetulia hapa mimi nakuzoom vile. Wewe unaonekana ulienda kuloga ili upate kazi kwenye hii nyumba. Maana kiumbe wa design yako kuishi na binadamu kama sisi ni hatari kwa afya yetu basi tu. Cheki, ufanani hata kidogo.
Ipo kwenye nyumba. Yaani hapo sawa sawa na dhahabu ichanganye na mkaa. Vitu vili tofauti.
Yaani mkaa mwenyewe. Masizi wewe.
Unanianza.
Nitakunyonya ulimi.
Yawe, hata unitishi. Huo ulimi wenyewe hata pipi mafua ikijichanganya inanyonywa inaisha unitishi. Majivu wewe.
Majivu mwenyewe. Panzi wewe.
Unalianzisha beberu nuka shombo.
Aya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 . Jewe ndi gipfizi.
Unanitukana kiruga.
Mi beberu.
Ameteleza tena. Ameteleza.
Na mimi sinaona. Minguo yote hii. Jamani.
Wewe tunguli usiokuwa na kazi. Yaani asubuhi yote unaacha kufanya kazi unaenda kukaa ndani unaangalia TV. Hivyo unadhani umekuja kustarehe humu ndani?
Hivi wewe bwana mdogo, eh? Kwa nini unakuwa na roho fupi tofauti na kimo chako? Eh? Kosa dogo, adhabu kubwa, nini maana yake?
Sasa nisikilize. Maana yake ni kwamba hakuna pesa inayopatikana kwa njia rahisi. Umekuja kazini inabidi ufanye kazi. Umenielewa wewe? Umenielewa?
Ila Ndemba ni kijana mzuri.
Sitaki ujinga. Na ukiongeza neno jingine na kufuta kazi. Alafu usisahau kuwa akitoka Kakabale ndo nafuata mimi. Kidume. Usicheze na mtoto wa simba, kwa kuwa mtoto wa nyoka ni nyoka. Kenge wewe.
Mamba wewe.
Unasema? Wewe.
Bosi nafua, eh? Ni ulimi tu umeteleza, eh? Ni utani tu.
Utani eh? Utani. Sasa nisikilize. Leo nitawanyosha. Na usipoangalia unaweza usile humu ndani kabisa leo.
Sasa unaona wewe mdomo unaifanya kama
Baby. Poa baby.
Hivi wewe kwa nini una kichwa kigumu kiasi hiki?
Ugumu huo Sheila.
Oh, wow. Uko maisha ugumu gani kipenzi?
Usiniite kipenzi. Maisha ni uzi.
Hata ningekusi ndani. Sijali kipenzi. Umuhimu niko hapa na nimekuta buheri wa afya njema. Kwa hiyo sina shaka kuhusu hilo.
Sijui darasani ulikuwa unashika namba ngapi. Nilishakwambia hutaki kuja humu ndani bila ruhusa yangu. Kwa nini unashinda kunielewa wewe?
Hilo haliwezekani Demba. Yaani kuja kwangu mpaka nikupe taarifa. Au na mwanamke mwingine zaidi yangu?
Hiyo sio mada yangu. Na ninachotaka kuambia ni kwamba sikiliza. Familia yangu ipo nyumbani.
Oh, wow.
Nishakwambia utakuja kunisababishia matatizo wewe.
Bora leo waje nitambulishe. Cause nimechoka kulewa chukuchuku kama samaki alokosa viungo. I love you.
Humu ndani sio salama kwako. Nisubiri.
Vipi? Kuna nini?
Sikiliza. Baba yangu yupo nje na hataki kukuona. Nyumbani kwetu ni matusi makubwa sana ikiwa mzee atakukuta humu ndani. Umenielewa?
Kwa hiyo tunafanyaje?
Tunafanyaje?
I'm sorry baby. Nimeona umechelewa na ndio maana nikaingia ndani. Nimekusi sana